Mimi mwenzenu nataka kuoa, nipate utamu wa ndoa. Mimi mwenzenu nataka kuoa, nimechoka kuzini jamaa.
Unasema unataka kuoa, upate utamu wa ndoa. Unasema unataka kuoa, umechoka kuzini jamaa.
Kuoa nusu ya dini, nikatae mwenzenu kwa nini? Mimi si kama mtoto wa mjini, daima siwezi kuzini.
Mambo mrembo.
Poa.
Nasema unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Mashallah, na jina zuri. Kwa kwenu ndo ni hapa ama?
Nyumba kwanza ya pili yake.
Wewe unaishi hapa?
Eh, area.
Na mimi kwa majina naitwa Bongo. Nimekupenda mimi.
Vipi ambapo si mara ya kwanza kukuona machoni mwangu. Pia mimi nakupenda.
Alafu asemaje kuhusu namba yako ya simu?
Sawa. 07 87
7
07 86.
6. Sasa. Natumai maji yamelia, si nikusaidie tu kidogo.
Ikifika Ramadhani nami nifunge, mapochopocho ya Ramadhani na mimi nile. Sitaki kuwa kama fulani.
Ah, naambia bro.
Poa poa.
Vipi hali?
Poa poa.
Mzima?
Mitandaoni lazima, si unajua tena sasa hivi vitu vingi vimetoka, yaani hata biashara tunatafuta humu humu.
Eh.
Sema hivi. Sasa kaka, sitatembea tu tukuona sema bana yule kaka yuko pale. Tuje tuulizie bana. Mkoba muendelea vipi?
Oh, mambo na mkoba, mambo na mkoba sasa hivi tulimwachia Bongwe. Bongwe ndo anauendekeza mkoba.
Ulimwachia Bongwe?
Si ndio?
Bongo sasa ndio umiliki mkoba.
Yaani Bongwe ndo kila kitu sasa hivi. Mkoba ulimchagua na yeye ndo anaweza kuumiliki.
Ngoja. Aliupataje pataje Bongo mkoba?
Si ulimtunuku?
Ulimtunuku vipi na kwako kuna umati wa watu wataka mkoba?
Yaani siwajua yale ni majini ndugu yangu, yanaendana na damu.
Kaka.
Aha.
Hivi kweli nifahamu mimi?
Ah, sina kufahamu naye.
Eh.
Mjomba Kedari.
Oh.
Ni sawa, haina neno baba.
Nafikiri basi yani kama nakutatiza hivyo kukuuliza mambo mikoba mikoba.
Haina neno.
Huwezi nitatiza mimi, sura yako yenyewe naijua hino naye.
Bana.
Ah.
Da, kaka usijali. Sisi tupita mtaa tunataka tukujua wewe.
Ah, mimi niko poa tu, sawa.
Lakini wasema mkoba wamilikiwa na Bongo.
Wamilikiwa na Bongwe mkoba. Ama kwani nyinyi ilikuwa
Iko sawa.
Alafu tuuliza tu, maana wajua siku nyingi bana toka ile ya kutokea katokea.
oh, ndio vizuri.
Huyu ana maneno hatoki.
Oh.
Wacha tukuage.
Namjua huyu, nishamzoea.
Eh. Aendelea bwana.
Sawa, lakini kuuliza swali si ujinga.
Ndio hilo baba.
Ah, sawa sawa.
Mbona rafiki huyu na mimi nabuyu?
Jamani, shosti.
Wewe shosti yangu.
We?
Bwana kungoja ka shilingi.
Bwana mbie.
Nakwambia hapo majini, nakwambia sio pajua.
Napajua.
Jana basi nikakutana na jibaba.
Mhm.
Jibaba silikanitongoza.
Mhm.
Wamjua huyu mvulana wajiita Bongwe?
Ah, namjua.
Wamjuaje?
Eh, jamani shosti tulia, tulia.
Wewe niambie wamjuaje?
Sikuchukulii, mimi punguza tempa.
Natulia. Natulia.
Unataka kuibia? Basi tulia, basi nikwambie yule Bongwe ni mtoto wa mume wangu, yule aliyekufa.
Walionaje alijua? Mume wako which?
Ehe.
Haya basi kikanitongoza.
Mhm.
Kwani mimi nilisita?
Uko sita.
Kaangalia huku, kaangalia huku. Jua kali hili vumbi.
Sasa kama hali nyewe si kwa hivyo jamani, shosti. Lazima usubiri wewe.
Ah, subiri, cheleweshe nini? Na mambo tayari tayari.
Kwani umempenda kweli?
Ni yuko hapa.
Ehe.
Yuko hapa. Yuko hapa. Sasa mimi yuko hapa.
Eh, nakwambia shosti.
We, wajua aliona jua linavyowaka hili.
Naliona.
Sasa basi ona kama
Si kwa hali hiyo shosti.
ndio shatokea Bongo yule nikimwona na kisoro punyo mtu tu.
Mhm.
Kapamba na shasikia hiyo nyimbo.
Nakuaminia.
Pamba cheza mimi.
Hey, tatizo mimi.
Hakuwa heri mwenzangu.
Ah, kweli basi ndo kama sio kachelewa.
Ah, shosti.
Ah, kweli.
Bongo ile.
Haya.
Ule mkoba vipi ule mkoba? Naona nasikia sasa hiyo ndio utumia bwana.
Ah, ule mkoba bana, hebu niachie mimi.
Na sasa ulirudi vipi pale? Maana ile siku nakumbuka hapo mwakani hapo nyuma hapo tafuta mkoba uonekani kule kwa dadangu huku kwani nao sijui vipi.
Ule mkoba ulinifuata mwenyewe mwanangu.
Mwenyewe yani.
Wenyewe yani ulinifuata pale geto kwangu.
Tumia mbinu gani wewe?
Niko ndani pale ninatoka bafuni kuoga na shanga, mkoba huu. Nduki tayari kwenda kwa kuambia kina Magi pale na kina Cheru.
Zama hizo.
Zama hizo.
Bwana, mimi nilikuwa naona kambi yani sijui sasa mtu akitaka kupata pata upataje?
Ule mkoba bana hata msi ng'ang'anie sijui kupata, niacheni mimi tu yani yale mamlaka yote ya mkoba.
Mimi nakumbuka nilimwambia siku ya kwanza nenda pale kwa dadangu ule mkoba mafani maarufu sana sasa kijimwili chaja tu hichi.
Mimi nakwambia sasa hivi na
Mpaka vaa t-shirt ya Tupac. Sisi tuachia nguo za 50 50 lakini 9. Sasa hivi najua nitaingia kwenye 18 zako na mimi shasema.
Au si? Mimi tupige luku naye. Sijua mwanangu mikoba ndo ni ile anatuletea mavumba ghetto si.
Sure nakubali mwana.
Biashara gozi yani. Ile mkoba ndo mambo yote sasa hivi.
Poa. Poa bwana, mimi acha naelekea elekea hivi kidogo. Nikamfika hapa Zanirani, sijui kama nitawapata, nasikia kuna zoezi leo. Kuna performance before Ramadhani, nasikia hapo nyuma kutakuwa na performance. Sasa acha nikaangalie kama nitawapata hapo. Pige zoezi kidogo. Unajua yale mambo ile mala pwani nondowe bega kidogo.
Ndo kama mambo yangu pia mimi yani. Mimi nilikuwa nikifanya mambo hayo.
Nakupata vile ulivyokosa mkoba ndo kule, acha niwapitie bwana.
Fresh basi kaka.
Poa poa.
Taonana mida mida yake.
Poa mwanangu sana.
Mimi naenda.
Unaenda wapi?
Narejea kwa mume wangu.
Tafadhali mwanangu.
Nini? Nenda. Kwa mume wangu.
Unaenda wapi? Hakuna kwenda mahali.
Mimi naenda.
Wapi?
Narejea kwangu nilikokuwa.
Tafadhali hakuna kwenda mahali.
Mimi nimechoka na maisha hapa nyumba ambapo nyumbani kwako upo. Sitaki, mimi naondoka.
Hivi unaondoka unaenda wapi?
Mimi nimeshindwa kuishi hapa nyumbani kwako.
Tafadhali naomba unisikize.
Mimi naenda zangu.
Unaenda wapi?
Tena naondoka na mwanangu.
Kama unaondoka nipe mwanangu.
Mimi sikupi mwanangu.
Wewe nipe mwanangu.
Nini?
Nipe mwanangu.
Sikupi mwanangu, nakwambia sitaki.
Kama unaenda kwenu unaenda, nipe mwanangu.
Hebu mwache, sitaki.
Nipe mwanangu.
Amtoe.
Nipe na uende zako kwenu.
Chukue. Naenda.
Nenda.
Hebu mimi toka.
Ovyo, najua utarudi mimi. Wewe unacheza na mjanga eh. Wengine bwana. Jirani.
Ngoja mwangalie sasa hivi.
Wachana na mkoba.
Sasa ba mdogo, leo ndo ni ile siku.
Naam.
Huyu binti hapa kwa majina yake kamili huitwa Samaira.
Samaira. Unajua mimi mwenzako majina marefu marefu siwezi. Mimi nitamuita Sam.
Sawa.
Oh, huyu ndio baba yako mdogo.
Ndio huyu yani mzee Fariji mwenyewe wa kufariji watu.
Ndio mimi. Mimi hapa mambo ukiwa na shida shida mimi naja hapa na kufariji. Unajua mimi mwenzako majina marefu marefu siwezi. Mimi nitamuita Sam.
Sawa, haina shida, sina kujua baba wangu mdogo wewe kwa kukatakata tu.
Ndivyo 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 nilivyo.
Sana yakubalika hiyo. Sasa huyu binti hapa mimi yani ukiniona huwa sipo hapa nyumbani nahangaika huko. Kichwa changu hakitulii cha niuma. Ni huyu binti.
We, karibu.
Naamua leo nije nikutambulishe.
Ani kwa hivyo ni Fabi yeye ongesha na huyu.
Eti waweza miliki ngoma ino wewe utahangaishwa na vyungu tu wewe.
Wewe kwani una kidemo pia wewe?
Ba mdogo tulia mimi
Tena kwanza ba mdogo mimi tukikaa hapa sitaki aingilie maisha yangu huyo.
Aha. Ah, kweli. Hamchukua mwenzako basi mwende.
Bana mimi ba mdogo naona huyu bora niende kumuonesha mandhari huko ndani.
Kamuoneshe, aanze kupika pika basi.
Muoneshe chumba changu, twende zetu.
Ndio siku nyingine akija asike mgeni.
Ndio hivyo. Mwambie aoe huyo.
Ah, na utazungumza naye, achana naye.
Oh, acha ubachela.
Ba mdogo sija kapotea vitu huko ndani maana muelewa huyu.
Ah, huyu bwana, hii nyumba yetu siku hizi haiwezi. Umeona? Ah, achana huyu mwenzako, najua mimi wasimpendi kama ninavyokupenda wewe. Lakini unajua mimi huyu tabia zake wasizipendi. Umeona? Wewe ndo mtu ambaye nakutegemea.
Mimi nakwambia ba mdogo mimi nitakuletea banga moja la toto yani.
Toto eh?
Banga lakini si lako, langu.
Ah, najua lako sawa. Pia unacho kumbe. Mimi naona basi ulishuirwa mwanangu, ulishuirwa mambo hayo hayawezi.
Ndo mambo yangu haya. Ndo mambo yangu haya sasa ba mdogo.
Lakini najua kwa sababu ile mikoba venye ulipewa.
Sajua kabisa.
Ukitemea mkono mato kikigusa tayari kimeingililiana. Alafu
Sajua uganga na mapenzi nani viko hapa.
viko hapa viendana. Sasa unakwambia ukidunga tu jine subiani huyo, yani kila kitembea tu bombwe bombwe bombwe.
Halo. Anasikia basi nitakuja. Haya sawa. Hizi ndoa za Ramadhani hatari, mambo ya michango ya shamba. Harusi harusi zisizoisha. Kuna nini tena?
Dada mkoba. Mkoba dada.
Mkoba una nini?
Mkoba waje dada, nakutana nao mazinga ombwe dada.
Mazinga mkoba tena, mimi nilikwambia mkoba achana nao, ule mkoba usihusu kaka. Sasa ndipo ajificha wapi kaka? Wewe uchanganyikiwa nini kaka? Ndani tukafanye nini kaka?
Tupumzike, tujifiche dada.
Twende kwa ustadi basi tukasomewe, akili yako itatulia.
Oh, ustadi wa nini? Mazinga ombwe hana.
Twende wewe uchanganyikiwa sasa hujui unachokiongea.
Ustadi wapi sasa ustadi?
Twende kwa ustadi, mimi nakwambia.
Mpenzi, mbona unachelewa tena?
Si kwamba eti ninachelewa, jua tena pale nyumbani kazi nyingi. Nina mwanzo mwenyewe ninajibidisha sana ile siku.
Basi nilikuwa naona kama mpungukiwa mafuta tena nikutumie pesa.
Mimi hata usiponipa fare ukaniita kama saa hii kesho kesho, yani mimi bora tu mfike.
Kwa hivyo maanisha ni mind yani kishenzi.
Uko hapa hapa hapa. Ona hapa, uko hapa.
Alafu kwa kuna kitu ninakuletea, sijui kama utakipenda.
Unachokileta mimi hata kabla sijakiona nimeshakipenda.
Sasa basi ngoja nikutolee uangalie kama wote walikufa. Sasa kuchagua chagua sijui warembo nini, mimi sio. Kuna hii hapa sijui ndio mwaita matching bag.
Ah, yule mpenzi aitwa handbag.
Oh, handbag. Tajua mimi sikuenda shuleni.
Handbag. Hapo kwangu umefika. Na mimi pia sichelewe. Goggles, wazungu wakajisemea goggles.
Ah. Goggles.
Uone ulivyo smart mpenzi.
Natoka kama kalendi yani.
We, shinda nini got matata.
Sema jisteringi.
Sharhani mwenyewe ingi.
Anakupendea hivyo tu mpenzi.
Wewe mpenzi, yani mpenzi wewe. Ani acha.
Alafu hiyo Jumamosi inshallah baby, nitaka nikupeleke kwetu tukaonekane.
Kwenu nkaonekane.
Nitakuintroduce kama my future wife.
We?
My future wife. Yaani wazungu walikuambia hivyo.
Naelewa mpenzi.
Sasa kwa hivyo ile Jumamosi yani ukifanya kazi zako yani kuosha vyombo nini kwa bi mkubwa, jipambe basi. Kule kuna babangu mdogo alikuja.
Ah, babako mdogo mimi ah. Yeye mwenyewe zapagawa.
Au kimpagesha afu mimi nitakula nini tena?
Kwani babako mdogo na yeye afikiria mwingiliana?
Ah, baby na usiseme hivyo na moyo.
Ah, naelewa. Nini mmatani naye?
Sasa basi. Nilikuwa nataka tuende hivi mwanzo tukanunue ice cream.
Anapenda?
Unajua kwa vile sasa ni kama saa 10 hivi. Najua tumbo linaitisha. Basi tuende zetu.
Twende zetu mpenzi.
Hodi huku.
Nani uonaye? Aufuata nini?
Mwite babako mdogo.
Babangu mdogo amuitaje?
Nakwambia mwite babako mdogo. Sitaki kujua.
Ba mdogo. Baba mdogo wewe.
Unini?
Ni huku nje bana wansumbua mimi.
Hello. Ah, nilikwambia uje na kuku. Ah, sawa. Vipi? Ah, labda tukusaidieje mwenzetu.
Ah, mimi ndo nimerudi hivyo.
Urudi?
Wewe mzima lakini wewe.
Ah, ingekuwa sio mzima ingekuja.
Yaani utoke uende huko kakae huko uzalishwe alafu uje hapa urudi. Kwa nani?
Mimi si bado kwangu.
Eh, ni kwako hapa mume wako yuko.
Talaka bado.
Lakini ashakufa. Okay, mtu akifa ndo talaka imetoka hivyo. Ala, namna gani bwana?
Ah, mimi nataka kurudi kwangu maana najua kila kitu kimo ndani kwangu.
Oh, kila kitu kimo ndani kwako. Oh, wa Bongwe. Enda ukaletee kile kapu na zile nguo zake umpatie.
Ah, mimi sikarudi kwangu bana, mimi haiwezekani hiyo.
Kwako
Hapa kwako. Eh, kwenda huko.
Hebu ngoja mwanzo mimi namtolea.
Baba ili iweje?
Unataka nini wewe?
Mimi nataka nirudi nyumbani kwetu na nini?
Kwenu hujui kwenu wewe. Nenda.
Yaani ndio kwa haya.
Yankuwa hayo kwa sababu wewe yani mwaka mzima unatoka. Wewe.
Habari zenu bwana.
Nzuri mzuri.
Kwema?
Kwema.
Endeleaje na hali?
Nashukuru mganga.
Aha.
Umefika.
Naam, naona mmenikujeni bwana.
Tunaomba usaidizi kabisa.
Sawa. Naona mmekuja hapa mna matatizo.
Ndio.
Tumefika mganga.
Na matatizo yenyewe kama hivi nimeshaona.
Shayaona mganga. Ya vipi matatizo yetu?
Ndiyo, unahitaji mkoba.
Kweli.
Mkoba, kweli kweli.
Ila sasa hivi siko katika kilinge changu.
Ndio maana tumekupata nyumbani, ndio.
Ningewasaidia. Ila sasa hivi siko katika kilinge changu. Ila nakuomba kabla ya kupata mkoba wenyewe uweze kufuatilia masharti. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mganga.
Uende utafute msichana mwenye umri wa miaka 18 umtoe kafara.
Kafara?
Ndio.
Kafara?
Mganga.
Kwa hiyo mimi hapo unanisikia naimba, sio?
Mganga. Hatuwezi tumia njia nyingine mganga.
Sawa.
Hakuna njia nyingine, hali njia ni hiyo tu moja.
Mganga. Tupe muda mganga.
Mimi nakupa wiki 2 tu peke yake.
Tupe, tuachie sisi leo mganga.
Haya. Muweze kuzingatia masharti.
Nashukuru mganga.
Na muweze kuja kule kilingeni.
Kule makazini kule.
Ndipo muweze kupokea mkoba.
Sawa, tunashukuru.
Mganga tuachie sisi.
Ah, kwaheri bwana.
Sawa.
Fuate masharti.
Nilikukataza dola mimi mambo na ushirikina sitaki.
Sio kaka, nielewe kaka.
Sasa hebu sikiza, mganga akasema sasa hivi twende tuwe kafara mtoto wenyewe, sivyo?
Kaka Mganga anasema tumpelekee. Kaka, sisi hatujaua.
Nani kaua?
Tutachukua mtu tutampeleka kwa mganga, mganga afanye mambo yake. Sisi tusubiri tu matokeo.
Sasa nani kisababisha nani?
Kaka nielewe kaka, usifikirie hivyo.
Mimi siwezi nikakuelewa.
Sisi mganga atutuma, tukachukue mtu tumpelekee, atatoa mwenyewe kafara.
Aha. Haya.
Sasa sisi kazi yetu sisi tuende tukasubirie mganga amalize shughuli yake, mkoba tuchukue.
Haya. Haya. Wewe kuna tatizo?
Kuna tatizo kaka hapo. Mganga ndiye atakayeua, sio mimi.
Mimi sitaki kafara bana. Mimi nikwambia vizuri mambo na kafara. Sitaki. Tumeambiwa sasa hizi tukaue watu.
Kaka nielewe kaka. Hebu tulia kaka. Kaka.
Bana, nina tumbo joto, sijui cha kufanya mimi.
Niachie mimi. Niachie mimi kaka. Mganga ndo ataua, sio sisi. Tutampelekea tu, tutajipanga mwenyewe.
Kafara ya nini? Kafara ya nini? Wacha nikuulize. Mtoto wa wenyewe utamchukua nani? Kibinti kidogo kile uende ukipiga kafara kwa sababu ya vitu kama hivi.
Hivyo naye.